Habari vipi Mtanzania, habari vipi mwanamke wa shujaa, mwanamke mjasiriamali, mwanamke mpambanaji, mwanamke usiyekata tamaa. Popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Tunu ya Mwanamke katika Top Plus TV. Siku ya leo nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, tunakutana pamoja, tunadadavua, tunazungumza, lakini tunapeana siri mbalimbali za kuweza kujikwamua kimaisha zaidi. Wanawake tuna mambo mengi, tuna vikoba, tuna upato, ili mradi tu kuhakikisha kwamba mwanamke unajishughulisha. Na mwanamke kama upo alafu hujishughulishi, pole. Leo bwana, kama kawaida ndani ya Tunu ya Mwanamke sipendagi kukuacha hivi hivi. Lazima tuwe na darasa, lazima tujiamini, lazima tujue kwamba sisi wanawake tukisema stop, yani tukiamua kuandamana, hakunaga mwanamume ambaye anaweza akatulia nyumbani. Yani lazima wote watakuja kupiga magoti tuwaseme samani, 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 kwa sababu tuna kitu cha kitofauti. Ndio maana Mungu akaweka kitu cha kipekee katika maisha yetu. Niko na mwanadada, binti tu, lakini pia ni mjasiriamali, mpambanaji. Na kama kuna mdada huko nyumbani unatutazama kupitia Top Plus TV, alafu unaona kwamba unasubiri tu witi mpaka uolewe ndio upate kazi, pole. Lakini leo utapata mbinu nyingine mpya kabisa za kukuwezesha wewe mwanamke au binti ya kuweza kusimama tena kwa upya. Niko na Joyce Joseph, mjasiriamali. Joyce, mambo?
Be, poa za kwako?
Safi, mzima za shughuli, umependeza.
Mzima, nashukuru Mungu. Salama, tunamshukuru Mungu. Asante.
Huyo ndo ni mwanamke mjasiriamali niliye naye ndani ya studio siku hii hapa ya leo. Ujasiriamali wake ukoje, Joyce? Mtazamaji anatamani kukufahamu zaidi mbinu zako na mikakati na biashara unayoifanya hapa kwenye jiji la Dar es Salaam.
Labda nianze kitu kwa ufupi sana. Nilimaliza O-level, sikupata nafasi ya kuendelea kulingana na kulikuwa kuna sababu tofauti tofauti hapo, lakini nikapata Mungu ni mwema, nilipata ajira sehemu nikafanya, nikatoka kwenye ile ajira, sio kwamba sikufanya vizuri, nilifanya vizuri, nikaenda tena kwenye ajira nyingine tena ambayo Mungu alikuwa amenipa tena kwa wakati huo. Kwa hiyo nimetoka pale nikaajiriwa, ikafika sehemu bosi akasema nahitaji wafanyakazi niwapunguze. Alivyosema nahitaji kupunguza wafanyakazi, sikuwa na shaka moyoni mwangu kwa sababu nilikuwa najiamini. Nilisema hata kama nilikuwa nisha plan hicho kitu kwamba hata kesho bosi akisema kazi basi au ituishie hapa, mimi nitakuwa hata kama sina kitu lakini hata kama na hela kidogo nitaanza ujasiriamali. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Hata hivyo wakati nafanya ofisini hapo nilikuwa nafanya tena ajira yangu nje na ofisini.
Yaani ulikuwa umejiajiri mwenyewe.
Ehe. Kwa nilikuwa pale pale ofisini nilikuwa na baadhi ya vitu nafanya biashara pale, nauza, natengeneza juice, natengeneza ice cream za 200, ya, napata kipato, nakuta hata ule mshahara wangu nilikuwa situmii. Kwa hiyo ilivyokuja bosi akasema anapunguza wafanyakazi kwa sababu ya kulikuwa uchumi kidogo umeyumba.
Umeyumba.
Basi moyoni mwangu nikaa na amani, nikasema na hiki kichache nilichonacho ni hela ndogo sana, hata nikimwambia mtazamaji anaweza kacheka. Lakini kutoka kwenye ile hela nilizalisha hela kubwa mpaka saizi na biashara yangu.
Sasa mtazamaji anatamani kufahamu katika hiyo biashara ambayo baada ya kuachishwa kazi huku kuambiwa kwamba tunapunguza kwa sababu kulingana na maslahi inayoingia kwenye kampuni ni ndogo, kwamba hawezi kumudu kuendelea kuwalipa nyinyi ambao mlikuwepo pale.
Ya, ni ndogo.
Wewe kama wewe, biashara ipi ambayo kwa haraka uliamua kuanza nayo kwa wakati huo?
Kwa mimi of course nilikuwa nikiwaomba watu shauri, wananiambia hadi uwe na amount kubwa ya kuanza biashara. Lakini moyoni mwangu nikaa nasikia amani kwa kile nilicho nacho. Nilianza na mtaji 50,000. Nikaenda Kariakoo nikanunua baadhi ya vitu, nguo za kina dada hizi na kina kaka na earring, eleni hizi. Ya, na nikaanza kupita mtaani natembeza.
Hizo umezungumza swala la nguo za kina dada pamoja na kina kaka kwa mtaji wa shilingi 50,000.
50,000, ya.
Ni nguo za aina gani hizo ambazo ulizichukua? Viblauzi tu vilikuwa magauni au nguo za ndani au ilikuwaje?
Ya, ni nguo za ndani, ni nguo za ndani.
Ulichukua nguo za ndani.
Ya. Kwa hiyo nikaa napita na nilikuwa napita na kwa mfano naweza kukupa leo, nikasema nakuachia mzigo leo.
Tuendelee.
Nikipita wengine wanakupa hela cash, mwingine anakuambia sina. Kwa pita baada ya wiki moja. Kwa baada ya wiki moja nilikuwa napita mtu ananipa hela, hivyo mpaka nikafikisha mtaji wa 600,000. Ya.
Kutoka kwenye 50,000.
50,000.
Na hiyo 600,000 sasa hivi tukizungumzia 600,000 ambayo ndio sasa hivi unayo.
Na imekuwa zaidi.
Kwa hiyo kutoka kwenye 50,000 mpaka kwenye 600,000.
50,000 mpaka 600,000. Yeah.
Katika huo sasa tunaenda sasa hapo kwenye hiyo hatua. Hata mimi pia napata nguvu kidogo hapa. Kwenye hiyo 600,000 sasa ukawa unachukua mzigo wa aina gani?
Sasa ilifika sehemu nikasema hii haitoshi. Kwa hiyo nikienda kule Kariakoo nakutana na wajasiriamali wenzangu zaidi. Unakuta labda unachagua hiki na anakuambia hiyo unafanya nini, nafanya hiki. Anakuambia unaweza ukafanya na hiki. Kwa hiyo kule kule tena nikapata idea nyingine. Mwingine akaniambia unaweza kuwa unapita kwenye maduka, unaacha namba yako, wanakuadi kwenye magroup, kwa hiyo wanakurushia nguo.
Ambazo zinaingia nzuri.
Wewe yes, kwa wewe unakuwa unazituma. Ukituma hata kama mtaji wako ni mdogo, mtu atakwambia nimeipenda, unamwambia nirushie nikalete. Kwa mtu anakutumia hela, unaenda kuchukua mzigo unapeleka. Kwa hapo ndo mtaji wangu ukakua. Ikafika sehemu saizi vile na siuzi tena kwa kutembeza, kwa nafanya sana tena online kwamba mtu anaona kitu anakwambia hiki nimekipenda dada, nahitaji even mkoani. Kwa hiyo saizi nafunga mpaka mizigo ya jumla inayoenda nje ya nchi au ndani ya nchi.
Kwa hiyo wewe hauendi China.
Bado ila natarajia
Unatumia mizunguko ya ndani kuweza kupata wateja na kwa kupitia kwenye magrupu ya wale wafanyabiashara wakubwa.
mizunguko ya hapa hapa ndani. Yes. Yeah. Aha.
Kwa mpaka sasa hivi msingi wako labda ni shilingi ngapi?
Tena umekuwa mkubwa. Ila siwezi kusema shilingi ngapi, ila umekuwa.
Ila umekuwa kutoka kwenye 600,000 mpaka kwenye mamilioni.
Namshukuru Mungu. Yeah. Aha, kwa sasa hizi ninavyozungumza hivyo.
Sasa hivi una mamilioni tuseme.
Ninavyozungumza hivyo kwa sasa hizi nalipa maji, nalipa kodi, nafanya kila kitu mwenyewe kama mdada. Sio kwamba unategemea mtu afanye hiki, no. Unajua kwa sababu ukimtumainia Mungu, mtazamaji, kila kitu kinawezekana. Yeah, kwa hiyo Mungu akiwa upande wangu, yaani nafanya kila kitu naweza ku afford mwenyewe. Na bado tena na mtaji wangu. Na kitu kingine naweza nikawashauri wa dada au wa mama ambao wako nyumbani. So lazima uwe na frame. Ukamiliki frame Kariakoo au mtaani, unaweza ukafanya hata frame ndani. Mimi nimefungua biashara ndani nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuta mtu anakuambia nahitaji labda dada kitu fulani. Siwezi kuwa tena natembea nacho kwenye pochi, pale pale nachukua nampelekea. Yes.
Kwa hiyo hasa hasa vitu gani na vitu gani mpaka sasa hivi unavyoendelea kuviuza?
Naweza nikasema nadili sana na nguo za kiume, nguo za kike na sana nguo za kiume na za kike, pochi, viatu, yeah.
Ambavyo hivyo baadhi uko navyo nyumbani.
Yeah, ninavyo nyumbani. Kwa kutoka kwenye kutumiwa message niletee kwenda kufata, mpaka saa hizi nimefika stage kwamba nakata mzigo naweka ndani, mtu akihitaji napeleka. Yes.
Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, Tunu ya Mwanamke, huyu ni binti Joyce Joseph ambaye ametuelezea kwa fupi tu historia yake kuhusiana na swala zima la ujasiriamali, alipoanzia na mpaka sasa hivi alipofikia. Na wewe unadhani unaweza kuwa unasema kwamba oh, mimi 50,000 nitafanyia nini? Umesikia mwenzio jinsi alivyoanza. 50,000 imemtoa kutoka kwenye 50,000 mpaka kwenye 600,000, 600,000 ikamtoa hapo ikampeleka kwenye mamilioni. Kwa hicho ulichonacho ni kikubwa sana, hata wewe unaweza kuanzia hapo. Sasa turudi katika swala zima la changamoto. Unajua kwenye kila biashara kuna changamoto pia.
Yeah.
Changamoto ambayo labda unakuta nayo kwenye hiyo mitandao, kwamba najua kwamba kuna baadhi wanaweza kukupigia simu kwamba nataka kitu kicho, alafu ukafika pale kwamba hiki kitu mimi sikitaki. Ikoje kwa upande wako?
Changamoto ni kubwa, tena ninaweza nikasema ni kubwa kuliko faida. Lakini palipo na changamoto basi kuna mafanikio. Kikubwa kutokukata tamaa. Kwa mfano ile kipindi naanza sasa ndo nimetembeza zile vitu, nimefika sehemu sasa ndo nikaanza kufanya hiyo online kwamba na post, mtu anapenda, mwingine anakuambia nahitaji hiki kitu naomba niletee. Ukifika dada nakupa hela yako. Umeona? Unabeba ule mzigo kwa imani kwamba nikifika ananipa hela. Unafika pale anakuambia sina hela. Wewe niachie ndani ya wiki utakuja kuchukua. Ndani ya wiki anakuambia sina hela, mnafuatilia, anakuambia nipeleke sehemu yoyote. Nipeleke sehemu tunayotaka na hiyo hela sikupi. Kwa hiyo inafika hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanadhulumu kupitia hivyo.
Yeah, kupitia hivyo. Anadhulumu au mwingine anakupa hela lakini ukifika pale anakuambia hiki kitu sijapenda. Sasa kilichoona kwenye picha. Sasa naomba tofauti kwa wapi? Anakuambia sijakipenda, sasa utanilazimisha, nataka hela yangu. Utafanyaje? Kwa hiyo unakuta tu ili kutafuta amani na mwingine hivyo anakupa tu challenge.
Na mteja wako.
Yes. Kwa hiyo unampa ile hela, baadaye utaona anakutafuta tena, nataka unifanyie kitu kingine. Nilikuwa tu nakupima imani yako. Kwa hiyo nimependa, ni mkarimu na hekima, nahitaji kitu kingine. Kwa hiyo unakuta unafanya naye biashara. Kwa hivyo ila sana wateja wengi unakuta mnaidiana hiki lakini anafanya sivyo, lakini kikubwa kutokukata tamaa na kujielewa ni nani unafanya nini basi. Challenge zipo ili ziweze kukupeleka mbele. Yeah.
Na maono yako hasa wewe ni nini? Umetarget wapi hapo? Kufika wapi?
Kiukweli natamani sana kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi hapa nilipofika. Yaani zaidi, yani sana. Hata nikikaa hivi na plani nianze kufuata mzigo China. Ingawaje unakuta hela ulionao mkononi haitoshi, lakini kwa imani au kwa kuona wenzetu, hata ukiangalia unajua mimi nasemaga ukitaka kufanikiwa, angalia uliofanikiwa umepita njia gani. Kwa mimi kiukweli natamani nianze kusafiri mwenyewe nifuate mizigo, kwa sababu unakuta mzigo unaochukua kwa bei fulani, China ukienda unapata kwa bei fulani chini zaidi. Kwa hiyo maono yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye nitamiliki na mimi tena maduka ya nitasaidia wanawake wenzangu. Unajua eh?
Mtazamaji wa Top Plus TV, haya ni maono ya Joyce. Joyce anatuelezea hali halisi ya maisha na biashara. Unajua kuna wanawake wengi sana huwa wanakuwa na hasira hasa pale hii customer care.
Yeah.
Umezungumzia swala zima la customer care kwamba unampelekea mtu kitu anakuambia sicho nilichokiona kwenye picha na ndicho ulichoniletea ni vitu viwili tofauti, kwamba anakuchallenge kuona kwamba unalipokeaje.
Yeah, ulichoniletea. Yes.
Umenielezea jinsi hivyo kwamba ambapo kuna watu wengine wanakuwa na jazba. Swala la jazba kwenye biashara likoje kwa muuzaji na mnunuzi?
Yeah.
Lina athari zipi?
Hasa zipo nyingi. Kwa mfano, yani hata ingekuwa wewe umeniambia, nimekwambia nilete, I mean umenituma au nimekuagiza nilete kitu fulani, labda karatasi nyeupe, unaletea karatasi nyeupe, nakwambia ah, dada sio hii, mimi sikuona karatasi nyeupe, niona karatasi ya pink. Na hisi utajisikia vibaya. Kwa hiyo kikubwa kwanza unapofanya biashara lazima ujitambue kwamba unakutana na watu aina tofauti tofauti na kila mtu ana malezi aliyotoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo inabidi sasa kukubaliana na ile hali kwamba nitakutana na mtu fulani, nitakutana na mtu aina hii. Sasa ukisema na wewe ulete jazba na yule ana jazba, kinakuwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo saa ingine unaweza ukakuta kuna siku mteja aliniambia anahitaji, nimeona suruali fulani, nikamwambia zipo, naomba niletee. Nimempelekea akasema, ah, hii sio ile niliona. Sasa kaa na mwenzake nikamwambia samahani kaka, hii na hii kina tofauti. Akasema mbona hamna tofauti, ni kitu kimoja. Akasema rafiki yangu na matatizo. Akasema sina matatizo, nataka hela yangu. Utafanyaje? Kwa hiyo ikabidi kwanza nicheke. Maana nikasema kitu ni kile kile, lakini mtu anakuambia sio hicho. Kwa hiyo inafika sehemu na yani mimi kiukweli huwaga napenda kucheka. Kwa hiyo nikacheka nikamwambia sawa, kwa hiyo nataka hela yangu. Nikampatia. Kwa hiyo ndio maana wanasema
Kwa unapoenda kwa mteja unakuwa tayari umebeba na hela kama yule ambaye tayari ameshakurushia hela.
no, yes, anakuwa kwa mfano yule alionirushia anakuwa tayari nishanunua biashara yake. Lakini pale kwa kuwa anakuwa na akiba nyingine ya kwamba mtu akinipigia yule ambaye anasema niletee nakupa, kwa hiyo nakuwa na kitu kama yani cha ziada pembeni. Kwa hiyo ikitokea kama na tofauti na mtu kama huyo, inabidi nampa hela yake.
Na kwa wale wateja ambao wanakuwa labda mikoani na wanataka mzigo, huwa unafanya fanyaje? Kwamba unamtumia mzigo ndo anakutumia hela au anatuma hela ndo unampa mzigo?
Nashukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu naweza nikasema Watanzania wengi tuna moyo mmoja ambao sijawahi kuona. Mara nyingi tunafanya nao biashara kwamba anatuma pesa ndio unampatia mzigo. Kwa hiyo mtu tu atakuwa anakupigia atakwambia dada nakuamini, nimekuona hivyo nasikia amani na wewe. Kwa hiyo nakutumia hela nahitaji unifungie mzigo labda wa milioni 1. Kwa hiyo na mimi kiukweli sijui yani kikubwa ni kuwa na mwaminifu wewe mwenyewe, yani ujianze kujiamini mwenyewe ndio na mwingine akuamini. Kwa hiyo nafunga ule mzigo namtumia na nashukuru Mungu. Labda tu nakuta watu wa mikoani tofauti na kuwa nilihitaji size fulani, hii imekuwa ndogo, imekuwa kubwa, kwa hiyo narudisha mzigo unibadilishie. Lakini haijawahi kunitokea mtu wa mkoani labda tufanye biashara ikawa sio nzuri, hapana. Nashukuru Mungu tunafanya nao biashara vizuri na wanatuamini.
Haya, na mtazamaji labda anatamani kufahamu zaidi kwamba kwenye hii swala zima la kibiashara, na kuna mwingine pia naye anatamani kufanya biashara kama wewe na afike ulipofikia wewe, mbinu gani wewe uliitumia, au kuna sehemu ulienda kujifunza kuhusiana na swala la kibiashara, au kuna mtu alikufundisha namna ya kufanya biashara, kwako ilikuwaje?
Mimi naweza nikasema labda nimuelimishe mdada ambaye yuko nyumbani au mwanamke au mama kwamba kwanza jiamini mwenyewe, sema mimi naweza. Kwa mfano mimi nje mwanzo nilisema nilianza kuuza kipindi kile nafanya kazi, mshahara ulikuwa sio mkubwa sana, lakini nikasema je, huu mshahara siwezi kufika kwenye lengo fulani. Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nikawa natengeneza ice cream za 200.
Kwa hiyo ukiamua kufika sehemu fulani unaweza. Kwa mfano mdada umeamua kabisa kwamba mimi nataka nitoke, huhitaji sijui mtaji wa milioni 10 au milioni 8. Hapana. Kwanza chukia, labda una hali duni, chukia ile hali. Sema sitaki hii hali. Nataka nifike sehemu fulani. Na tumeona wadada wengi wanasema labda nimtegemee mwanaume, mtegemee kijana, labda niwezeshi. Nimwambie mdada leo toka kwenye hiyo fikra potofu, Atoke kabisa huko kwamba mwenyewe unaweza ukasimama na ukafanya vitu vikubwa mpaka jamii ikakushangaa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukasimama kama mdada ukasema labda nimeamua sasa. Kikubwa ni kuamua ndani kwamba nahitaji kufanya kitu fulani. Ukishaamua unaweza ukaanza na kitu kidogo sana ukiwa na malengo lakini. Na nimekuja kunotice vitu, wadada wengi hatuna malengo. Unakuta mdada anasema nataka nifanye biashara kitu fulani, yani kabisa anahangaika, lakini anaweza akakutana na mtu kavaa gauni akasema, "Hey, nimependa ile gauni, bora tu nitoe yule mtaji niende kanunue ile gauni." Hapana. Kikubwa ni kuwa na msimamo, kujitambua nataka kufanya nini kwa wakati gani na kuiheshimu pesa hata kama ni 200.
Na kuiheshimu hela.
Yes, basi unafika kwenye lengo lako kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kamtaji kadogo, ukaenda unakuwa umetoka kwenye ice cream, ukaingia labda kwenye kuuza juisi, umetoka kwenye kuuza juisi ukaingia kwenye sehemu fulani. Alafu nashukuru Mungu, wanawake tunapendana. Kwa mfano mimi kipindi kile nauza ice cream, nilikuwa na pia natengeneza na juisi. Kuna mama kaniambia huwezi kunitengenezea juisi na kitchen party, nikamwambia naweza. Lakini naweza, nilifanya tu ujasiri kwamba naweza, sijai kutengeneza juisi ya watu wengi. Lakini nikatengeneza ile juisi ikanizalia matunda na mpaka leo napata oda za kwenye kitchen party, natengeneza juisi za oda. Kwa kikubwa tu ni kujiamini na kuamini nini unafanya na kuwa na malengo kwamba nataka nifike wapi. Usipokuwa na malengo huwezi kufika kwenye point ambayo unataka kufika.
Kuna swali moja kati ya mawili nililokuwa nimekuuliza, hujanijibu bado.
Yes.
Swala la kwamba nani alikupa elimu ya biashara? Kuna mahali ulienda kujifunza kuhusiana na swala zima la kibiashara?
Oh. Hapana, sijai kwenda kukaa kujifunza biashara na by the way sikusomea biashara kabisa. Yes. Lakini naweza kusema tu ni kile kitu ambacho kiko ndani yangu. Napenda biashara toka niko mdogo. Aha. Kwa hiyo naweza nikasema tu sijapewa elimu yoyote ila tu napenda biashara toka niko najitambua kwamba nakuwa yani napenda biashara.
Wanasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari, si ndio eh?
Ya, ya.
Sasa wewe unapata wapi ile hali kwamba kwenu kuna chimbuko la wafanyabiashara?
Kiukweli kwetu hamna. Dada yangu naye anapenda biashara, ni mjasiriamali mdogo mdogo kama hivyo. Ya, ila pia naweza kasema umesema mali bila daftari hupotea. Na kikubwa ni hicho kweli kwamba unapata kiasi fulani, andika kwamba nimeingiza hiki, nadai hiki, nafanya hiki, inafika kwenye point. Ila sio lazima kwenu kuwe labda kuna historia ya biashara, wafanya biashara wakubwa, hapana. Ni kile kitu, je, unapenda nini, kiko ndani ya moyo wako. Ya.
Haya, asante sana. Tunaendelea mbele, tunasonga mbele kwa udhamini mzuri wa Grace Product ambao ndio wadhamini wetu wazuri kabisa ndani ya Tunu ya Mwanamke, mwanamke anayejiamini, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayetambua nafasi yake na kuitumia ipasavyo. Ndiye tunakutana naye katika Tunu ya Mwanamke kila Jumatatu saa 4 kamili mpaka saa 5 kasoro dakika 15. Tunafahamu mambo mengi zaidi yanayomhusu mwanamke. Mwanamke ni mama. Mwanamke bwana, ukimwamini anafika mbali zaidi, lakini mwanamke akiamua, hakika kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yake kinaweza kikatimia, kama kwake Joyce ambaye ameamua na ameweza kufikia huko. Lakini ubunifu ambao tunauzungumzia hapa kwamba Joyce, labda tuzungumzie sasa kwamba ubunifu wako na staili yako ya kibiashara ambayo umeamua kuifanya, kwamba watu wengi sana sasa hivi wanauza nguo. Wanauza nguo kwenye online, wanauza nguo kwenye maduka na vitu vingine. Kwa nini uliamua kuuza nguo? Biashara ambayo mi naona kwamba kama ina ugumu fulani hivi, kwamba nikinunua gauni, kwa mfano nimenunua gauni hili, naweza nikamaliza miaka 3 nisinunue gauni nyingine. Kwamba inakuwaje hapo kwamba biashara nasema kwamba yenye faida inayokuwa kwa kidogo kidogo, au ni mawazo ya kwangu mimi tu hayo?
Sio mawazo yako, ila nashukuru Mungu sana. Yani, sio nashukuru Mungu, naweza kasema nashukuru Mungu ila kwa upande mwingine sio sahihi. Unajua tumezoea kuona wanawake tuna budget, lakini wanaume wametupita. Mwanaume akisema hivi leo nanunua hiki na hiki, mwanaume inakuwa hivyo, hawezi kuongeza. Akisema naenda kununua sokoni nyanya za 500, ananunua za 500. Lakini mwanamke ni mtu ambaye anatembea bila budget. Anaweza akatoka akaona kitu fulani akasema, ah, ngoja nichukue na hiki nimekipenda, yes.
Ananunua yeye.
Kwa hiyo naweza nikasema Ni kweli biashara ya online saizi imekuwa na watu wengi, ndio maana hata uaminifu kwa watu wa mikoani umepungua. Mwingine anakuambia kwa dada tumeibiwa sana. Lakini kikubwa ni kujiweka tofauti na watu wengine.
Kuna watu wanasema kwamba huwa wana haki akaunti za wengine na kuzitumia vibaya kwa.
Yeah, vibaya. Namshukuru Mungu. Kwenye ile kuhakiwa account, mimi nahisi kuna vitu waga vinakuja mpaka mtu anakuhaki account yako. Ya, utakuta kuna mtu anakutumia labda kitu fulani anakuambia ingia kwenye link hii, basi kwa vitu kama hivyo. Lakini kikubwa kwenye kwanza mimi nashukuru Mungu na vitu ambavyo nafanya ambavyo vinanifanya niwe wa tofauti na kitu kingine. Huwaga na posti mizigo ambayo nikikuuzia nguo utaikuta sehemu nyingi. Kwa kuna nguo fulani ambayo inakuwa unique na ni material nzuri. Kwa kila kitu kiukweli, hata kama Datina leo umenunua, najua kesho utatafuta ukiona nyingine, utasema nimependa na hiyo. Kwa hicho kinanifanya nakuwa tofauti zaidi, ni kufanya kitu ambacho kiko tofauti na mtu mwingine.
Lakini kitu kingine kwamba wanasema kwamba watu wengi wanauza nguo za kwenye mitandao huwa wanauza kwa bei kubwa zaidi tofauti na ukienda wewe mwenyewe Kariakoo.
Ni kweli.
Kwa nini mnatumia hivyo wakati kule mnaposti bure tu na hamna maframe? Kwa nini mnamuuzia mtu kwa bei kubwa?
Bei inakuwa ni kubwa, lakini sio kwa wote. Unajua kwenye biashara kuna ushindani. Kwa mfano mwingine anataka apate faida ya shilingi 500. Mwingine nimetolea tu mfano, au mwingine shilingi 1000. Lakini kwa mimi kiukweli, hata Datina tukisema tuingie saizi kwenye mtandao utakuta mtu kitu kinauzwa Kariakoo 5000, yeye atauza 5500. Kwa sababu tayari yani soko lina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unataka faida kiasi gani. Lakini mimi nahisi kama ukitaka kuingiza kwa zaidi au kwa haraka, ni beta ukafanya bei ambayo ni ya kawaida. Kwamba mtu akiona hii nguo Kariakoo nimeona inauzwa shilingi 10,000. Lakini nimeona leo Joyce kaiposti inauzwa 15,000, sidhani, au 12,500. Sidhani kama atakataa kukuungisha.
Mnafanya hivyo kwa ajili ya kufidia ile gharama ya usafiri kumpelekea mtu alipo, au huwa mnaongeza hivyo kwa ajili gani sasa?
Kwa mimi kiukweli nafanyaga hivi, na kuuzia bei ambayo napata faida ndogo, ila usafiri unakuwa unaulipia mwenyewe. Yeah.
Na huwa naona hivyo. Sasa ndo hapo, yani sasa ndo nataka nipate maana kwamba kama soko ni la ushindani, kwa nini kwenye mitandao kunakuwa na bei kubwa zaidi kuliko madukani?
Nahisi hiyo ilikuwa ni mwanzo, kipindi ambacho biashara ndo zinaanza. Kwa sasa wamefanya, yani kuna ushindani kwenye lile soko. Kwamba wote weka faida shilingi 5,000, mimi naweka faida shilingi 4,000, mwingine anakuja anaweka faida shilingi 2,000, mwingine anakuja anaweka faida 1,000. Kwa hiyo unakuta ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo saizi mtu anaona bora ninunue online kwa sababu naweza nikatoka hapa hadi Kariakoo, usumbufu magari nini. Kwa hiyo unakuta labda kitakachomgharimu ni ile la usafiri. Utamwambia tu nikikuletea hadi hapo utalipia usafiri. Kwa hiyo ingekuwa labda tunaweka faida kubwa, sidhani kama tungekuwa tunapata wateja. Faida zetu ni za kawaida sana. Tofauti unakuta ni kidogo sana na mjini.
Nataka uzungumze kitu na mwanamke au binti ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Tunu ya Mwanamke. Kuna kitu kimoja ambacho kiko ndani yake au kuna akili fulani ambayo iko ndani yake kwamba ya kuamini kwamba mwanaume ndo kila kitu kwake, labda akiolewa maisha ndo kila kitu, lakini pia ana uoga wa kuingia kwenye swala zima la kibiashara. Nini ambacho unaweza kumwambia binti huyu ambaye sasa hivi anakutazama?
Cha kwanza kabisa nataka nimwambie mwanamke unaweza hata ukiwa peke yako. Kwa sababu ukiweka akili kwamba namtegemea mwanaume anifikishe pointi fulani, hapo tayari unakuwa umeshafeli maisha.
Wewe umeolewa? Samahani, swali la uchokozi. Umeolewa?
Sijaolewa.
Twende.
Kwa hapa nazungumza na binti ambao hujaolewa, binti ambao umeolewa tayari uko nyumbani, unasema namtegemea baba alete. Na pia nazungumza na mama, na wewe unaweza kuwa mjasiriamali, unafanya kitu fulani, lakini unaweza ukawa unakata tamaa, unasema siwezi kufika kwenye pointi fulani. Hapana, wote tuwachukue sasa tuongozane kwenye njia moja kwamba wote tunaweza. Kwa binti ambao unamtegemea au labda unasema nikipata mtu fulani akinipush nifike sehemu fulani naweza. Kwa hiyo nataka niseme yani inawezekana bila kupushiwa na mtu yoyote au kusaidiwa na mtu yoyote, kushikwa mkono na mtu yoyote. Kwa binti ukiamua kwamba nataka nifanye hiki na hiki, basi unaweza ukafika pale. Na tunazungumza na yule aliolewa, usikae tu nyumbani ukasema baba analeta hiki, hapana. Mimi naamini hapo hapo nyumbani unaweza ukafunga barafu zile, ukauza 200 200. Unaweza ukatoka kwenye barafu, ukaja ukatengeneza ice cream, ukatoka kwenye barafu ukatengeneza juice, ukatoka kwenye juice ukazalisha kitu kikubwa zaidi. Saizi nimeona wadada wanatengeneza vibanda wanaweka kando kando ya barabara.
Anafanya biashara. Kwa hiyo inapendeza dada ukaondoka asubuhi ukarudi jioni umepata kiasi fulani na mume amepata kiasi fulani. Na pia kwa mama ambaye yuko nyumbani unaweza ukafanya kitu kikubwa zaidi. Hata usikate tamaa kusema nishazaa nimekaa tu sana, hapana. Unaweza kufika sehemu fulani. Yeah.
Hayo ni maoni ya Joyce ambaye basi anajaribu kuzungumza nasi kuhusiana na swala zima la kujikwamua. Lakini mimi niseme tu kwa kitu kimoja kwamba mwanamke yoyote ambaye uko nyumbani, ondoa ile dhana ya kusema kwamba huwezi. Lakini pia nataka nimtie moyo kwamba mwanamke mwingine ambaye yamkini umeshajaribu kufanya biashara nyingi sana na zote zikaanguka, bado hata huyu aliyetengeneza balbu alijaribu zaidi ya mara 10 na alishindwa, na siku moja aliweza kufanikiwa. Kwa hiyo usikubali. Kikubwa zaidi katika elimu nzuri ya kibiashara ni kuwa na discipline na hela yako. Hata kama unapata shilingi 5,000, basi hakikisha kwamba shilingi 1,000 ile ya faida unaitumbukiza kwenye kibubu chako, na ile shilingi 4,000 unatumia kwa ajili ya kuendeleza biashara yako. Hii itakusaidia sana na kuweza kukua kimtaji. Kuna kitu kimoja kwamba hao wengine wamebarikiwa, wanapenda kutumia hivyo kwamba hawa ndo wenzetu wamebarikiwa na nyota. No. Kila mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, Mungu aliweka nyota ndani yake ya kung'ara. Lakini pia Mungu aliweka kitu ndani yake. Yaani ulizaliwa ukiwa na hatima yako katika maisha yako ya kufanikiwa katika maisha yako. Na ndio maana ulivyozaliwa ulikunja mkono huu. Muulize hata mama yako, ulikunja ngumi. Na maana ngumi hiyo uliyoikunja ndani yako kuna kitu ambacho Mungu alikiweka. Na hicho kitu lazima ukitafute. Yaani jitafute wewe ni nani. Jitafute na kitu gani. Jitafute pia ndani yako kwamba unaweza kufanya nini. Katika hicho ambacho utakachojitafuta na kugundua kwamba kipo ndani yako, kitumie, kifanyie kazi. Hakikisha kwamba unamudu na unafikia kwenye ndoto yako. Usikubali tu mtu hivi hivi tu kirahisi rahisi akaizimisha ile ndoto, akazimisha kile kitu ambacho kiko ndani yako. Pambana, fufua kile ambacho ndani yako kipo na hakikisha kwamba unakifanyia kazi na kinazaa matunda, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Hicho hicho ulicho nacho. Kuna wamama sasa hivi wengi sana wanauza korosho barabarani, wanauza mihogo, wanauza nazi, wanauza vitu mbalimbali, mikate, maji, wako barabarani. Na kwa nini wako barabarani? Kwa nini hawajakaa kwenye kivuli kama ulivyokaa? Ni kwa sababu wanaamini kwamba katika kutembea bure si sawa na kukaa bure. Ukitembea bure unaweza kuokota shilingi 2,000, unaweza kuokota 5,000, unaweza kuokota hela yoyote ile. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba umemaliza chuo huko nyumbani, hujapata kazi, haimaanishi kwamba elimu yako ndio imefikia hapo. Unaweza ukaitumia elimu hiyo kwa kufanya biashara na kutoa elimu kwa watu wengine na ukafikia malengo yako. Wako wengi sana wadada wanapika keki, kuna ujasiriamali wa keki, kuna ujasiriamali wa vibanda vya juisi kama hivyo. Kuna mahali fulani hivi Sinza pale mtu anauza juisi ile lita moja shilingi 5,000 na amegraduate chuo kikuu, lakini amekaa ametafuta kazi, kaona kazi hakuna, kama kufungua kijibanda chake anauza juisi asili kabisa. Kama unataka mua ni mua tu, yaani mua kabisa, unatengenezewa hapo hapo mua, unakamuliwa lita moja shilingi 1,000. Unataka juisi ya chungwa, inakamuliwa chungwa lenyewe kama lilivyo, unaona, unajaziwa chupa 1,000 unamwachia. Unataka sijui papai, hivyo hivyo.
Anakutengenezea.
Kwa hiyo unatengenezewa kitu halisi. Kwa hiyo unaweza kuwa mbunifu tu wa staili ya kwako na wewe ukakaa mahali ukawa tu katika usafi na ubora na uangalizi wa hali ya juu, na watu wakafurahia huduma yako.
Yeah.
Unashangaa watu wanakuja, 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 wananunua.
Yeah.
Sitaki sukari, unatengenezewa. Unataka sijui tikiti maji, unatengenezewa juisi ya tikiti maji pure kabisa ambayo haijachanganywa na chochote kile, unatoka unakunywa. Na watu magari yanapaki hapo.
Yeah, nimeona.
Yaani nilienda nikajifunza kitu sana, nikasema kwamba kumbe inawezekana. Hela zipo.
Tukiamua lakini, yes.
Hela zipo, lakini unazipataje hizo hela?
Yeah.
Ndo watu wengi hatunakwama hapo.
Yeah, hatuna utayari.
Yaani watu wengi tunakwama hapo namna ya upatikanaji wa hiyo fedha. Lakini fedha zipo. Yaani ni ubunifu tu, ule ubunifu tu. Yaani niliangalia kwa huyo kijana ameandaa, amenunua mpaka na chupa zake zile za viwandani.
Kwamba nianzaje? Yes.
Kwa ziko hapo hizo chupa.
Okay.
Unalipia 500 ukitaka kujaziwa kwenye hiyo chupa unalipia 500, anakujazia kwenye chupa.
Anakujazia.
Inakuwa sealed kabisa. Unaondoka nayo. Lakini kama una chupa yako umetoka nayo huko kwako, anakujazia kwenye chupa yako kulingana na kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo ana matunda ya aina yote.
Ya aina yoyote.
Ana nanasi, ana parachichi, ana tikiti maji, ana maembe, ana passion, yani yote, miwa, kila kitu, na ana mashine hapo, kila kitu cha kutengenezea. Nini hayo yote yanatokea? Ni kwa sababu mtu anaona kwamba nitaendelea kusubiri niajiriwe mpaka lini?
Mpaka lini? Yeah.
Na ukimfuatilia huyu mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaingiza hela nyingi kuliko hata yule ambaye yuko kazini kwenye kiyoyozi, lakini anaitafuta 300,000 kwa mwezi au anaitafuta 400,000 kwa mwezi, wakati huyu anaweza akawa anaipata hiyo 300,000 kwa siku hii.
Umeingiza hela kubwa aliyoajiriwa. Yeah. Anasaidia. Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Moja.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu dada au binti, usiangalie, usiendelee kusoma hivyo vyeti vyako ulivyoviweka ndani. Tumia ubunifu ambao Mungu, jitafute unaweza kufanya nini. Sasa hivi kuna ma makeup unaweza kutumia kuwapamba watu, watu wanaofuata masaluni, unaenda nyumbani kwa mtu.
Yeah. Na hiyo naweza nikaongeza kitu kwenye hiyo makeup. Hata mimi mwenyewe pia nafanya makeup. Lakini nilianzaje? Unajua saa hizi yani kikubwa sijui niseme nini. Yani unajua unakosa hata sababu, lakini hicho note kwamba wadada wengi wanasema mimi nimesoma nimefika level fulani siwezi kufanya kitu fulani. Aisee, kama una akili hiyo naomba iweke chini.
Hiyo ni akili ya umaskini kabisa.
Yes, kabisa. Yani kwamba unaweza. Sasa hizi ukiingia YouTube unajifunza kila kitu.
Yaani sasa hivi elimu mpaka unaweza ku graduate YouTube.
Yes, kwa YouTube. Kwa yeah.
Chochote unachotaka kujifunza una Google tu.
Kwa ndio maana yeah, kwa hiyo unaweza ukasema unawezaje? Unaweza. Unaingia YouTube utaona anakuambia nunua hiki, nunua hiki, unanunua vile vifaa. Unasoma kama unapenda kupika keki, utajifunza kuhusu keki, kama ni makeup utajifunza kuhusu makeup. Kama saizi mimi nafanya makeup, kwa hiyo nikikosa huku naingia huku. Nikikosa kwenye juice napata huku. Kwa hiyo kikubwa ni
Na katika swala la makeup huwa unafanyaje wewe? Yaani unamfuata mtu nyumbani, unamfuata maharusi au tu mtu anayetoka tu?
namfuata mtu, namfuata, yes. No, namfuata mtu nyumbani. Yeah, kama hivi na event utaniambia je, yuko wapi? Nitakwambia niko huku. Kwa utaniambia njoo. Nikifika pale na sio kwamba nitakuchaji ile hela kwamba nimekufuata. Hapana, nitakuchaji hela ndogo sana ambayo hata kesho utanihitaji hata mkiwa na wenzako wengi. Kwa kikubwa tu ni ule utayari wa kuamua kwamba nataka nini. Yes, kwa unaweza ukaingia YouTube ukajifunza darasa fulani ukalifanyia mazoezi ukafanya. Na pia ni mpishi mzuri sana wa chapati. Nimejifunza wapi? YouTube. Kwa hiyo hata oda za chapati huwa napokea na nafanya. Kwa hiyo unaweza kusema, labda nasema hivyo kwa sababu alipata mtaji kazini. Hapana. Hata kama huna mtaji kazini unaweza kujifunza kupika chapati, ukanunua unga kwa mangi robo, ukafanya maandalizi ya chapati, pale watakuelekeza jinsi ya kufanya. Utakanda, ukimaliza atakwambia hadi ufike kiasi hiki. Kwa hiyo utaona chapati inatoka kama ule mtu alienda darasani.
Mtazamaji, sisi tulikuwa tukiwa tunafikia fikia ukingoni mwa kipindi chetu cha Tunu ya Mwanamke. Tunaamini kabisa kwamba kuna elimu nzuri sana tumeitoa kwako ya kukukomboa mwanamke kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Ya kukukomboa kutoka kwenye kuombaomba, naomba chumvi, naomba hela kiberiti, naomba hela hivi. Unajua inaboa hiyo.
Yeah.
Kweli mwanamke unakaa nyumbani eti unasubiri mpaka kiberiti uletewe na mume, chumvi uletewe na mume, unataka kwenda saluni unataka hela upewe na mwanaume. Hapana. Mwanamke, hebu badilika bwana. Badilika mwanamke, unaweza. Yaani mimi nakuamini unaweza, ndio maana Mungu akakupa kibali cha kuwa mmoja kati ya watengenezaji, waumbaji wa watoto hapa duniani. Yaani hii ni neema ya pekee kwa sababu Mungu aliweka ujasiri ndani ya mwanamke.
Yeah. Kweli kabisa.
Kama usingekuwa na ujasiri huo, Mungu asingeweka hiyo hali ya wewe kwenda leba. Kama una ujasiri wa kwenda leba, basi kwa nini usiwe na ujasiri wa kuthubutu kufanya biashara?
Bas. Yes. Na saizi wanaume wengi wanapenda mwanamke ambaye anajishughulisha.
Hebu toka sasa. Kabisa, mwanaume anataka mwanamke mwenye uwezo, mwenye ubunifu, lakini pia anayejitambua.
Yes. Yeah. Mwenye uwezo. Yeah. Nyuma tulikuwa tunaona wanaume wengi walikuwa wanaangalia wanawake wanaopaka make.
Wasiokuwa na kazi anaoa.
Yes.
Lakini sasa hivi hakuna mwanamume ambaye anataka kuoa mwanamke ambaye yuko nyumbani, hata kama umesoma kwa kiasi gani.
Anataka, yeah.
Angalia mabinti wengi ambao wanamaliza, wana graduate vyuo, wako majumbani hawajapata kazi, alafu wachumba zao wakapata kazi, wengi wameachwa.
Yeah. Yeah. Anadili na mtu wa kawaida sana.
Anaoa mwanamume, anaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye anakutana naye kazini, anaona huyu hana kazi, anaenda kuoa.
Yes.
Kwa hiyo wachache sana wanaorudigi kuoa wale ambao wamemaliza nao, wengi wanaenda kuoa.
Yeah. Kawaida, yes.
Kwa hiyo kuwa mbunifu, usikubali kuwa mama wa nyumbani. Mawasiliano yako Joyce, mtu akitaka, labda mtazamaji wetu akitaka kukupata kwenye YouTube, Insta na hizo bidhaa zako kuziona online, inakuwaje?
Okay, mawasiliano yangu kwa simu ya mkononi ni 0718329212. Na Instagram natumia jojo_beautify. Yeah, nakuwa nanipata.
Rudia tena.
Namba ya simu ni 0718329212. Na Instagram natumia jojo_beautify. Yeah, Facebook ni Jojo Joseph.
Kwa mtu akikutafuta, kwa akikufollow huko, basi ni moja kwa moja.
Anaona bidhaa zile kila kitu. Kwa
Na bidhaa zako ulisema nini na nini na nini ambavyo?
ni vitu vingi, mikoba, yes, mapazia ya ndani, yes.
Mikoba, magauni, sketi, mapanzia, sandals.
Na pia kwa upande mwingine natengeneza mikoba ya asili.
Heleni.
Ya, kwa vyote atavikuta kule, kwa utaniambia tunataka nini. Tena kule nimepost hadi juice, ukitaka order ya juice pia nafanya. Yeah.
Mtazamaji, mimi ni kushukuru sana kwa kutazama Tunu ya Mwanamke, lakini asante kwa Grace Product ambao ndio wadhamini wetu wakuu katika Tunu ya Mwanamke. Grace Product, watengenezaji wa bidhaa zisizokuwa na viambata sumu ambavyo wako hapa nchini. Na maduka yako kila mahali, naweza nikasema hivyo, lakini pia bidhaa hizi zinapatikana maduka yote. Hata ukitoka hapo nje ya nyumba yako kwenye duka la mangi lolote lile, ukiuliza bidhaa za Grace utakutana nazo. Namaanisha shampoo, lotion, lakini pia sabuni za zoazoa, dawa ya meno na vitu vingine vingi ambavyo vinatengenezwa kutoka Grace Product, bila kusahau sabuni za usafi wa ndani. Hivyo pia vyote vinapatikana. Lakini unaweza kutembelea katika duka lao lililopo Segerea Mwisho kwa ajili ya ushauri kutoka kwa Dr. Elizabeth Kilili, ambaye pia utaweza kuonana naye na atakupa ushauri mzuri sana kuhusiana na ngozi yako. Yamkini imeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya kemikali ulizozitumia, vipodozi vyenye sumu ambavyo uliwahi kuvitumia huko nyuma na unatamani kurudi katika uhalisia wako, basi tembelea kwenye hilo duka lililopo maeneo ya Segerea Mwisho, hapa kwenye lango kuu la kutokea magari. Mbele yako utaona ghorofa iko hapo, alafu kuna mabango makubwa tu kwa juu, ghorofa ya kwanza, ambapo ukiingia hapo utakutana na Dr. Elizabeth, atakupa ushauri kuhusiana na kuirejesha ngozi yako na kukupa vitu ambavyo vitakustahili kuvitumia kwa wakati huo. Mimi jina langu naitwa Tina Mtua, tukutane Jumatatu ijayo katika Tunu ya Mwanamke. Asante kwa kutazama Top Plus TV.